Karibu. Na kawaida yetu sijui kama Watanzania au kote ulimwenguni, inapoingia kipindi cha pili cha rais aliyepo, watu kidogo mnakuwa mna lile na hili kuelekea mbele. Nataka kuambia acheni, twendeni tufanye kazi, hili na lile tutajua mbele. Lakini nalotaka kuambia jengine ni kwamba rekodi yako inakufata katika maisha yako. Kuna wengine wamekosa hizi nafasi kwa rekodi zao tu. Kwa hiyo rekodi yako inakufata kwenye maisha yako. Na mimi nitakuwa na jicho kubwa sana, pamoja na kwamba yameregea lakini yanaona. Nitakuwa na jicho kubwa sana kuangalia rekodi zenu na safari ya mbele yetu. Lakini nataka kuambia kila yule mwenye nia ya 2025 aache mara moja. Kwenye mapato na matumizi, waziri wa fedha umepewa kigezo hapa cha trilioni 2 kwa mwezi. Tunataka trilioni 2 kwa mwezi, muende mkatanuo wigo wa kodi, lakini pia mtengeneze walipa kodi wengi zaidi. Trendi mnayokwenda nayo sasa hivi ni kuua walipa kodi. Mnaua wafanya biashara, mnatumia nguvu zaidi kuliko akili na maarifa kupata kodi. Sasa wale mnaowakamua, mkenda mkachukua vifaa vyao vya kazi, mkenda mkafungia akaunti zao, mkachukua pesa kwa nguvu kwenye akaunti, kisa sheria inakuruhusu fanye hivyo. Akitoka hapo anakwenda kufunga biashara, anahamia nchi ya pili. Mnapunguza walipa kodi. Naomba sana, nendeni katengenezeni, mkatanue wigo wa walipa kodi. Yale mengine ambayo yanapunguzia watu ari ya kulipa kodi, naomba ukayasimamie.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewataka mawaziri kufanya kazi kwa maslahi ya Watanzania wote.
Nataka niwakumbushe jambo moja. Serikali hii ni moja tu. Wote tunafanyia kazi serikali. Sekta yoyote ambayo upo unafanyia kazi serikali moja. Na kwa maana hiyo hamna haja kugombana, kuvutana, huyu kanichukulia instrument, huyu hili ni langu sio lako. Inapotokea hivyo kuna mkanganyiko, na baada ya mabadiliko haya kaeni na muone njia nzuri ambayo mtaweza kucoordinate na muweze kwenda vizuri. Serikali hii ni moja. Kwa hiyo naomba fanyeni kazi kwa lengo moja, kwamba tunawatumikia Watanzania. Sisi ni watumishi wa Watanzania, na nitakuwa na kipimo cha mabega. Nikiona mtu mabega yanazidi kupanda juu, najua huyo sio mtumishi, huyo ana enjoy juu ya kiti chake, na jambo ambalo silitarajii. Natarajia mawaziri nisikie mko huko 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 kwa Watanzania, kila mmoja kwa sekta yake, baada ya bunge la katiba. Lakini kwa sasa mko kwenye bunge la katiba. Hivi na maradhi gani na katiba? Nadhani wamenipush push sana katiba katiba, lakini wasahau kidogo. Kwenye bunge la budget, tuko kwenye bunge la budget. Budget tunayoitafuta ni ya serikali. Kwa mawaziri wote lazima mweko bungeni. Mmoja amekwama na hoja, mwingine anayejua anasimama kusaidia. Wote tunatafuta budget ya serikali. Bila budget ya serikali hatutakuwa na fedha za kuendesha serikali. Kwa hiyo mawaziri wote naomba mwajibike pale bungeni, na sio si lake bwana, mwachie bwana, atajijua mwenye. Serikali ni moja.
Ni sauti ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizungumza mara baada ya kumwapisha Katibu Mkuu Kiongozi, balozi na manaibu mawaziri na manaibu mawaziri ambao amewateua hivi karibuni. Makamu wa Rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amewataka Waziri wa Fedha na Mipango na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira na manaibu mawaziri kutatua changamoto katika muungano kuhusu masuala ya fedha, huku pia akiwataka mawaziri na manaibu mawaziri pamoja na makatibu wakuu na manaibu makatibu wakuu kushirikiana kufanya kazi na kuweka tofauti na kuweka pembeni tofauti zao.
Sisi ni nchi moja. Hakuna sababu kwa nini tusijenge serikali yenye nguvu kwa kujali maslahi ya pande zote mbili za muungano. Kwa hili ni agizo na mimi nitalisimamia kwa karibu. Lakini la pili, ulikemea kwa nguvu utaratibu wa mawaziri na naibu mawaziri kuvutana vutana. Natumaini walisikia na hili tutalifuatilia na naibu mawaziri. Wapeni kazi, tunajenga nyumba moja, hakuna sababu ya kuvutana. Lakini Mheshimiwa Rais, nataka nilisogeze kidogo, na hili ni kwa Katibu Mkuu Kiongozi. Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, kuna mivutano kati ya makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, kama hivyo hivyo ambavyo Mheshimiwa Rais alilisema jana. Wapo baadhi ya makatibu wakuu ambao naibu makatibu wakuu akifanya vizuri basi inakuwa shida, na hasa pale wanapojaribu kuweka sauti zao kwamba kwa upande wa fedha taratibu za fedha zifuatwe, inakuwa ni nongwa. Kwa hiyo utakapokaa na makatibu wakuu Waambie tunafuatilia na hili tutachukua hatua. Ni muhimu sana kufanya kazi kama timu moja. Napenda tena nisisitize, serikali yako wananchi wamepata mategemeo makubwa sana. Umeikamata nchi vizuri sana kwa kipindi kifupi, lakini maana yake wizara zote ni lazima zisimamie mapato. Dr. Mwigulu upande ule wa kodi, lakini pia mapato kutoka kwenye taasisi zetu, mashirika, bado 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 sana. Tunataka kuona mapato yakiongezeka. Na zamu hii sijaomba ridhaa kwako, lakini ningependa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, kabla ya mwisho wa mwaka huu tuwe tumefikia walau wastani wa shilingi trilioni 2 kwa mwezi. Inawezekana.
Ni sauti ya makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Mpango. Naye katibu mkuu kiongozi Balozi Hussein Katanga amesema kuwa ili serikali inayotaka kufikia kwenye dira ya 2025 ni lazima iwe serikali inayofanya kazi kwa pamoja.
Jambo muhimu, kazi ya katibu mkuu kiongozi ni kucoordinate, kwa sababu serikali kwa mujibu wa taratibu za uendeshaji wa serikali huwa inakatwa vipande vipande. Labda kwa lugha rahisi, maana yake ni wizara na taasisi zake. Kwa hiyo kazi ya Chief Secretary na kazi ya ofisi ya waziri mkuu ni kuicoordinate serikali isifanye kazi in silo, yani tofauti tofauti. Hizi wizara na taasisi zake zimewekwa ili kuleta ufanisi katika utekelezaji wa kazi na professionalism. Lakini inapofika sasa serikali ambayo inataka kufika kwenye dira ya 2025 ni lazima iwe serikali inayofanya kazi pamoja. Kama tuna safari ya kwenda 2025 ni sawasawa tumeshakaa tayari kwenye barabara ambayo itabidi tusubiriane, lakini in effective and efficient way. Tusubiriane. Wizara ya Uchukuzi na Wizara ya Ujenzi zina mahusiano ya moja kwa moja. Akishamaliza kujenga uwanja wa Dodoma, Wizara ya Ujenzi, Wizara ya Mawasiliano sasa anaweza kaleta ndege kubwa zaidi. Ndio mahusiano yaliyopo kati ya wizara moja na wizara nyingine.
Ni sauti ya katibu mkuu kiongozi Balozi Hussein Katanga naye akizungumza muda mfupi baada ya kula kiapo. Jeshi la polisi nchini limesema limejipanga vizuri kuhakikisha kuwa waumini wa dini ya Kikristo wanashiriki ibada ya Pasaka katika mazingira ya amani, utulivu na usalama, na hata wananchi wengine kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Taarifa hiyo imetolewa na msemaji wa jeshi la polisi David Misime kwa vyombo vya habari.
Taifa letu bado lipo katika siku 21 za maombolezo kutokana na kifo cha aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pamoja na tukio hilo kubwa la majonzi, napenda kuwajulisha kwamba nchi yetu bado iko shwari, pamoja na kwamba kuna matukio machache ya kijinai yaliyotokea na ajali za barabarani zilizotokea ambayo kwa pamoja yanaendelea kushughulikiwa na baadhi ya watuhumiwa waliohusika katika matukio hiyo ambayo wameshakamatwa. Kutokufuatana na kalenda za kila mwaka, inapofika wakati kama huu, waumini wa madhehebu ya Kikristo huungana kwa pamoja katika kusherehekea sikukuu za Pasaka. Sikukuu hiyo huanza na mfungo na inapofikia wiki la mwisho kunakuwa na ibada mbalimbali ikiwepo ibada ya Ijumaa Kuu, ibada ya Jumamosi ambayo inakuwa ni ya mkesha na Jumapili ambayo ndio Pasaka yenyewe ambayo itakuwa tarehe 4 mwezi wa 4 2021.